Bwana Yesu atukuzwe, wapendwa watu wa Mungu. Nawapenda sana. Leo nimeamua kukuja mbele zenu kuweza kuangazia dunia mzima kuhusu kumjua Yesu. Kwa majina yangu naitwa Apostle Elisha Ochido Eboso. Napatikana kote duniani ama Kenya. Utanipata Kisumu, Kakamega, Nairobi, utanipata Bungoma, utanipata Kitale, napatikana hata kule Mombasa, Mombasani. Napatikana mahali pale kwa sababu ya kuweza kuhubiri habari njema za Yesu Kristo Nazareti. Watu wengi wanamwabudu Yesu lakini hawamjui Yesu ni nani. Na ndio maana kila mtu huabudu kwa njia zake mwenyewe. Tukisoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Matendo ya Mitume 17:22, Paulo anaambia watu ya kwamba nalipita huko na huko nikapata katika mambo ya ibada yenu na katika madhabahu yenu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akasema ya kwamba mimi nahubirieni habari zake yeye ambaye nyinyi mnamwabudu pasipo kumjua. Na akasema ya kwamba enyi watu wa Athene, katika mambo yote mnatafakari sana mambo ya dini. Dunia mzima wanafanya vile dini inafanya, hawafanyi vile maandiko inavyotakana kufanya, kwa sababu watu wengi wamemkataa Yesu. Na maana watu wengi hata katika maisha yao unapata wamefifia kumwabudu Mungu, wengine wame give up kumwabudu Mungu, wengine wanamwabudu Mungu wanaenda kanisani kwa sababu tu wakifa ili waweze kuzikwa, lakini hawaendi pale kumwabudu Mungu. Hakika nawaambieni katika maandiko matakatifu Yesu ni watatu, na lazima uweze kujua ni Yesu mgani ambao unamwabudu, kwa sababu dunia mzima watu wengi wana Freemason wanamuita Yesu, inawachanganya sana mpaka watu wengi wamechoka kumtafuta huyu Yesu. Unapata pia kuna wale watu wa tohara ama watu wa mila pia nao wanamuita ule Yesu, ama waganga pia wanamuita ule Yesu. Hakika imewachanganya sana. Nataka niweze kukueleza ya kwamba Yesu ni watatu katika Biblia. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna Yesu mchawi mahali pale. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 inasema, na tulipopita mpaka kisima chote mpaka Pafo, tukamwona mtu mmoja mchawi Myahudi, nabii wa uongo, jina lake Bari Yesu. Na Elima mchawi alikuwa na mwabudu ule Bari Yesu. Wakati Barnaba alipomuita Yesu, walipoita Paulo na Sila aweze kumhubiria kuhusu habari za Yesu wa ukweli, Elima mchawi, ndio tafsiri ya jina lake, aliwazuia. Lakini Paulo alikasirika sana na akampiga na upovu na akawaangamiza mahali pale. Huyo tunampata kwamba kuna Yesu Yusto ambaye ni Yesu mchawi. Na watu wengi ukiita tu Yesu Yesu Yesu, lazima ujue ni Yesu mgani ambaye unaita. Hata ukiita ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, ukisoma kitabu cha Marko 12:35 unapata Yesu anasema ya kwamba nyinyi mnaniita mimi mwana wa Daudi, na ikiwa Daudi mwenyewe anaita mimi ni Bwana, basi nimekuwaje mwanao? Ukisoma kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 3 inasema ya kwamba jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Na ukisoma kitabu cha Marko 12:29 inasema jueni Bwana Mungu, Bwana ni mmoja na ndiye Bwana mmoja pekee, nawe mpende. Lakini jina Bwana utakuwa umesema ya kwamba ni Mungu. Ndio maana watu wengi mahali pale wamepotea, wamejaribu kuomba, wameomba, wameomba, lakini maombi yao haijibiwi. Tukirudi katika kitabu cha Wakolosai 4:11 tunampata kuna Yesu mmoja wa tohara. Alikuwa anafanya na Paulo kazi, lakini Paulo alipomgundua alimkemea na kumfukuza mahali pale. Na ndio maana watu wengi unapata ya kwamba watakuombea na hizo kanto, watakuombea kufunika na nguo ya red, watakuombea kwamba leta kuku, watakuombea sijui tukufunike na nini, mambo mengi sana ambapo dunia mzima watu wamefanyiwa na watu hawajaweza kuelewa, wengine wamegive up kumwabudu Mungu wenu. Lakini nataka nikutie moyo mpendwa, wewe ambao umekufa moyo, ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 unaweza anza penyewe mwanzo mstari wa 6. Petero anamwambia yule kiwete, "Nitazame mimi." Watu wengi walikuwa wamezoea kumchukua kiwete kumweka kwa mlango mmoja uitwao Mzuri, ili aombe pesa kwa watu. Alipoona Paulo na Yohana wanapokwenda pale masaa 9 kwenda kuomba, alitarajia kitu kutoka kwao. Petero akamwambia kwamba tutazame sisi, akawatazama akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petero akasema, sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupeacho. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, simama na uende. Kwa hilo jina kiwete alisimama na akaenda zake akimtukuza Mungu wake. Watu wa Mungu, mmewekewa vitu mingi, pepo inawatabiria, pepo inafanya. Ukisoma tena Mitume 16:16, kulikuwa na kijakazi kimoja ambapo Paulo alikuwa anahubiri pia habari za huyu Yesu Kristo Mnazareti.
Lakini yule kijakazi alijaribu kuwa convince ili watu waache ile imani, akijaribu kuwatabiria pale kwa ufalme wa mapepo zake, kwa huyu Yesu Yusto ambaye ni mkubwa wa wachawi. Lakini Paulo alikasirika sana wakiwa na Sila, wakamkemea ule pepo kwa jina la Yesu Mnazareti. Ule pepo akamtoka saa ile ile ile. Watu wa mji walipoona tumaini lao limeisha, maana huyu roho ya huyu msichana ilikuwa inawaletea pesa mingi sana kwa kuagua. Waweza ikiwa mkono na mchungaji mwenye anapenda kunguruma kama mganga, utapokea ile roho. Ndio Paulo anamwambia ya kwamba, anaambia ule kiwete, si hatuna fedha wala chochote, nilicho nacho ndicho nikupeacho, kwa hilo jina la Yesu Kristo Nazareti. So Yesu Kristo Nazareti, huyo ndio Mungu wa ukweli, na hakuna Mungu mwingine kama si Yesu Kristo Nazareti. Wafilipi 2:5 inasema ya kwamba Yesu alipretend, maana hakutaka watu wamuelewe yeye ni Mungu. Katika kitabu cha Mathayo 17, Yesu anaambia wanafunzi, msiambie watu mambo haya mpaka nitakapoingia katika ufalme wangu. Watu wengi wajewahi mjua. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 kuanzia penyewe. Israeli waliishi bila Mungu wa ukweli, wala hakukuwa na kuhani anayefundisha Torati. Waliishi wakiteseka kwa muda mwingi sana, maana hawakumjua Mungu. Watu wa Mungu, wakati unapomuita Yesu Shalom ama Ebeneza, ukisoma Waamuzi 6 pale 24 unapata kwamba Gideon amjengea Mungu madhabahu, anaita Yehova Shalom. Yehova Shalom si jina la Mungu. Ni sawa na mtu anasema ya kwamba amani nisaidie. Shalom ni amani, amani nisaidie, amani nisaidie. Utaomba muda mwingi sana bila kujibiwa kile kitu ambacho unakitaka. Mpaka itabidi umkatae Mungu, useme kana kwamba Mungu hayuko. Maana unakiomba kile ambapo huwezi, ambapo ukijui. Leo hivi nimekuja kukuambia kwamba unapomtafuta Yesu katika Matendo ya Mitume 4 kuanzia penyewe, unapata wale Wayahudi wale wanajaribu kumwambia watu, wanajaribu kuambia kwamba kina Petro waache kumuita Yesu Kristo Mnazareti, wasifundishe kwa jina la Yesu wala kuhubiri kwa jina la Yesu. Wakaita kina Petero, wakamwambia, ni kwa jina la nani nyinyi mnafanya haya? Mmemponya kiwete. Petero akajibu, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti ambaye nyinyi mlimkataa. Hakuna wokovu kwa mwingine isipokuwa kwa jina lake Yesu Kristo Mnazareti. Kwa nini tuseme Yesu Mnazareti? Maana Nazareth hakuna Yesu mwingine alizaliwa pale Nazareth isipokuwa ni huyo pekee alizaliwa pale Nazareth. Na ndio maana wakati wa nabii Eliya kulikuwa na Mungu Baal mahali pale. Elisha akatofautisha watu kumjua Mungu wa ukweli. Watu wanaabudu Mungu lakini hawamjui. Watu wanamuita Mungu mwana wa Mungu lakini hawamjui kwa nini aitwe mwana wa Mungu. Lakini leo hivi nawaambia kwamba tafuteni Yesu Kristo Mnazareti. Huyo ndio Mungu mwenye nguvu. Na ukisoma katika John 14 unapata kwamba Yesu 14:13 anaambia watu, mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalitenda. Dunia mzima Freemason imekamata watu sana na makanisa mengi, maana watu wanaabudu ile picha ambayo imechorwa pale kama Yesu. Nataka kukuambia kwamba ule si Yesu. Ule ni mkarasinga aliact ile movie. Hata wewe mwenyewe ni mashahidi ya kwamba Matiang'i alimfukuza Kitengela ule mtu ambaye alikuwa anajifanya kwamba yeye ni Yesu. Watu wengi wanainamia ule Yesu. Wameact watu watatu, mmoja anaitwa John. Wakaact ile movie mahali pale wakiwa na pretend mahali pale. Lakini watu wengi wanaabudu ile picha ya kwamba ni Yesu. Nataka nikwambia kwamba katika John 4:24 inasema kwamba Mungu ni roho, naye wamwabuduo imewapasha kumwabudu katika roho na ukweli. Na katika kitabu cha Kutoka 20 inasema usiwe na miungu mingine ya kuchongwa wala inayefanana juu mbinguni wala chini ya bahari wala popote. Nikuulize mtu wa Mungu, ile msalaba mnaweka pale kwa shingo ya kuchongwa, mnaabudu ule ni Yesu? Amwabudu miungu? Niulize watu wa Mungu, zile picha mnayeabudu inafanana na Yesu pale? Wewe ambao umeweka katika nyumba yako, hauabudu miungu? Na ndio maana ile roho inakuja kulala na watu na kuharibu ndoa za watu, maana watu wengi hawajui Mungu wao. Yesu hakuji, Yesu yuko. Tukimuita sahihi ufanya miujiza hapo na hapo. Nimekuja kuambia kwamba ile picha pia watu wanasema kwamba ule ni Maria. Kuna jini ambayo inakaa kule baharini, inaitwa jini Shams, ambapo inafanana na ile picha ya Maria. Na ndio maana Freemason wamegundua ile mbinu. Ndio maana saizi vijana wanaharibika vichwa sana, kwa sababu wanainamia hizo picha. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 3:20 nasema ya kwamba tazama niko mlangoni nabisha, ukiniita nami nitaitika, ukinifungulia nami nitaingia, nitakunywa na nitatembea pamoja na wewe. Hauwezi tembea na Yesu kama umjui. Hawezi fanya nawe muujiza kama umjui. Na ndio maana kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 6 inasema ilikuwa siku moja wana wa Mungu walienda kujidhihirisha mbele za Mungu, shetani pia alienda pamoja nao. Ya kwamba Nimekuja kuambia kwamba tutafute Yesu Kristo Mnazareti, tuache kuabudu zile picha, tuache kuabudu vitu ambavyo tusivyovijua. Yesu ni Mungu mwenye nguvu na hakuna Mungu mwingine kama si Yesu Kristo Mnazareti. Watu wa Mungu nawapenda, karibuni tena katika tena part 3 ambapo tena hivi karibuni nitawatolea ambayo inasema ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Amen.